Niko na Zuchu mara baada ya kuzindua tamasha lake kubwa Homecoming. Nampongeza kwa hilo kwa sababu ni vizuri kurudi nyumbani. Nimeona umati mkubwa wa mashabiki umekuja kupokea airport na vitu vingine. Hongera kwa hilo.
Asante.
Zuchu Homecoming na Zanzibar itatoa fursa gani kwa wasanii wa Zanzibar na wasanii kwa ujumla pia, wengi wangependa kufahamu?
Kwenye uzuri kama tulivyozungumza pale kwenye hii Zuchu Homecoming, namba kubwa ya wasanii watatokea Zanzibar, na kwa sababu wako huku, wako nyumbani, kwa upande wa Zanzibar tutagusa kila engo kuanzia ngoma, taarabu mpaka Zenji Flavor. Kwa hiyo ina maana mpaka hapo tu unaona asilimia karibia 60 ya wasanii watakuwa ni wa Zanzibar. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu alhamdulillah wasanii wanaotoka bara watakuwepo, lakini wenzetu yanapotokea matamasha, yanapotokea vitu kama hivi, wao ni wa kwanza kufikiriwa. Lakini wa huku tunaenda kuweka ile tija kwamba hata ikija sema Wasafi Festival, ikija festival ya mtu mwingine yoyote, aseme okay, tulimuona fulani kwenye Zuchu Homecoming alifanya vizuri, ni kijana mpya Zanzibar anampenda, tumchukue. Mwingine ni manager anatafuta kijana mpya, yule tulimuona ana perform, ashikwe mkono. Yeah, so that's
Kauli ya mkubwa hapa kwenye press ilikuwa ni uangalie vijana wawili ambao unaweza kuwasimamia au kuwazingatia fully. Umeshawatafuta hawa watu au mipango imekaa vipi?
Nadhani huku kuna program ambayo inaendelea, bado sijakuwa aware nayo, ila niligusiwa na waziri na mkubwa kwamba wanatafuta kama Star Search, unaelewa, wanatafuta vijana waimbaji chipukizi. Kwa hiyo kwenye ile kumpa moyo mshindi atakayeshinda, mkubwa akaniambia, mwanangu, kwenye hili ili kuendeleza support ni lazima ujitoe kwenye hiki. Kwa hiyo nikasema basi sawa, mimi nitamfanyia video pamoja na audio yake for free hivyo. Kwa hiyo mshindi yoyote atakayetokea, kama watakuwa ni wawili, mmoja labda kwenye Star Search, mwingine ni kijana tu anahitaji kusapotiwa, mimi mchango wangu ndio utakuwa huo.
Vipi zile collabos na wasanii wa huko?
Inshallah, unajua kolabo, uzuri wa kolabo mara nyingi huwa hazipangwi. Kolabo nzuri huwa vibe, yani mmekutana wasanii ile, unajua kwenye haya miunganiko ya wasanii haukosagi kolabo. So yeah, mtegemee.
Kwa msanii wa kike ambaye huna miaka mingi kwenye game ya Bongo Flava, una mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini issue ya namba imekuwa ikizungumzwa sana. Msanii mwingine ajifunze nini kwa Zuchu kutokana na hivi ambavyo anafanya vizuri? Namba zako zimekuwa zikiongezeka kila siku mpaka baadhi ya watu zimeshtua kidogo.
Nikijibu hilo swali nitakuwa naonea. Mimi nahisi ni watu tu wenyewe ndo wanaamua. Kuna vitu vingine wewe unafanya jitihada yako inapoishia unawaachia watu, mashabiki wanaofanya. Na ndo ninachofanya mimi. Kwenye upande wa how views zitapanda ama how views hazipandi, upande huo sijui, but nachojua ni kwamba jitihada. Na Mwenyezi Mungu akiona jitihada anaiangaza kwa kukupa vitu kama numbers na watu kuipokea vizuri. Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa numbers ni washukuru zaidi watu wanaonipokea, ambao ni mashabiki wanaoshinda YouTube, wanaoingia kwenye streaming platforms, unaelewa? Kwa hiyo ya.
Sawa, tuna msanii wa kike Nandy ambaye pia ametangaza kuwa na tamasha lake la Nandy Festival na inakuja Zanzibar. Ungetamani labda kuwepo au ni msanii ambaye mmeshawahi kuzungumza kuhusiana na hii, kwa sababu anapenda pia kuona wasanii wenzake wa kike wakiwepo kwenye tamasha lake?
Hapa hatujawahi kuzungumza, lakini nitoe rai watu wamsupport kwenye Nandy Festival. She's an inspiration. Amefanya vile, trust me, mimi mpaka nimefikia hapa mchaka mchaka nimeuona. Kwa hiyo the support is needed, na nitoe rai sio kwa Nandy tu peke yake, kwa mdau, msanii yoyote ambaye anataka kufanya festivals hizi, wasisahau Zanzibar, kwa sababu mwitikio wa wasanii Zanzibar ni mkubwa sana. Yaani kama unavyoona da watu wanavyopendwa, na huku wanapendwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wanavyofanya hizi festival, whether it's Nandy Festival, Wasafi Festival, wanakujaga huku tayari, matamasha mengine kama msanii mwingine labda atajitokeza. Yani wasisahau Zanzibar, waiweke kwenye ratiba zao.
Tuende haraka haraka, mimi nina maswali mawili ya kumalizia. Kauli yako mara baada ya alichokizungumza Masha Love kwa wewe na Queen Darleen kuhusiana na kulogana na vitu vingine, reaction yako ilikuwaje na wewe ulipokea vipi? Pia ningependa kufahamu.
Kwanza hiyo story yenyewe alinipigia dada Lini, wewe kunihadithia tukacheka like dada Lini bwana potezea, unamjua Masha naye. But no, it's no big deal. Unajua ukishakuwa kwenye tasnia, maneno maneno kama yale ni kuyaepuka tu.
Hakuna tatizo. Mimi na Dada Darleen tunaongea sana. Na uweze amini, yani tunapigana simu, tunaanza kuhadithiana, tunacheka, yani vitu vingine vinaendelea. Ukisema uchukue kila kitu kiweke hapa, sio Dada Darleen tu, utagombanishwa na kila mtu na utagombana na kila mtu, na tasnia ni ndogo. Unaweza ukafika kwenye chumba ukajikuta huyu uonge naye, yule uonge naye, yule umemnunia. Kwa hiyo we just let bygones be bygones. Tuna move on, tunaendelea vitu vingine. Na Dada Darleen naye atakuwepo kwenye hili tamasha. Lazima awepo hata kama hataki.
Lazima utamuweka.
Yaani ni lazima.
Sawa. Kwa ambao wanasema kuwepo kwako wewe WCB kuna mfano pia yeye amepunguza kasi yake na nini, una nini cha kuzungumza?
Hapana, Dada Darleen alienda kwenye maternity leave. Alijifungua na wote tuliona kama alijifungua. Mpaka leo bado mtoto wake ni mchanga, hajafikisha hata miezi 7 sijui miezi mingapi, understand? Kwa hiyo unavyokuwa mama, nadhani priority zile kipaumbele kinapungua. Kazi inakuwa nyuma, mtoto anakuwa mbele. Lakini ana kazi zake, amerekodi, tunazisikiliza. Nadhani atakapokuwa tayari mwenyewe anarudi kwa kasi, lakini kwenye hii show atakuwepo.
Kilichokuwa kinamnyima Diamond usingizi ni Rolls Royce, gari ya ndoto yake na ameipata.
Jamani.
Zuchu, kwa upande wako?
Mi bado sina, yani inanyima usingizi, but I think nimetamani yani. Unajua alipofikia jana nilikuwa namuonea raha yani the way alivyokuwa amefurahi. Yeah, he's a true inspiration.
Mama alizungumza kauli ya kuna mshikaji mlikuwa wakati mnasoma na nini, mkataka ku
Kama unajua tena mchumba tena kila mtu anadhani ashaikuwa naye, just didn't work out. Mimi sina mpango wa kuolewa leo wala kesho. Kwa yule, trust me, sikutaka kuoana naye.
Okay.
Whatever man.
Basi tu ikutokea tu.
Basi.
Sawa, kuhusiana na Homecoming, zungumza chochote, inakuja mwezi wa 8.
So yeah, mwezi wa 8 tarehe 21 ndo tarehe yetu. Wazanzibari especially watu wa huku. Kwa mwitikio wenu mkubwa sana. Zuchu Homecoming Zanzibar, narudi nyumbani, show itakuwa kubwa sana, itakuwa covered kwenye media zote, of course, na nyinyi SamMisago tutapenda muwepo. So I think ukiachilia wa Zanzibar pia tutapeleka burudani tena kwa ambao hawatohudhuria, yani kwa mzunguko. So yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you.